Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama mbele zako Bwana, naomba ya kwamba uje Yesu unitumikishe asubuhi ya leo, nikiongea na watu wako walio katika pembe za dunia. Bwana, ninakualika ya kwamba unijaze nguvu za Roho Mtakatifu ili niweze kunena maneno yako, kwa maana ndiyo ahadi yako uliyotuachia kwamba enendeni mkawafanye watu wangu kuwa wanafunzi wangu. Bwana, ninakualika asubuhi ya leo ya kwamba unijaze nguvu za Roho Mtakatifu ili niweze kuyanena yaliyo yako. Ni katika jina la Yesu aliye hai tukiomba na kuamini, amen. Ndugu mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakusalimu asubuhi ya leo. Nimekuja na maneno ya Mungu kama vile unavyoyajua kila leo. Ninakuja kusema maneno ya Mungu katika siku ya leo ili tuweze kuungana na kusemezana, tuchanganue maneno ya Mungu, kwa maana ndiyo ahadi tuliyoachiwa na Mungu ya kwamba msiache kukumbushana maneno yangu. Enendeni mkawafanye wanafunzi wangu, kufanya wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pembe ine za dunia neno hili muweze kuliona. Katika neno la Mungu kuna kuja uponyaji. Katika maneno ya Mungu kuna kuja uponyaji wa Mkristo. Katika maneno ya Mungu kuna kuja uponyaji wa mataifa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo ninakuja kusema neno la Mungu linaongea ya kwamba uhai, nguvu ya uhai wa Mkristo na nguvu ya uhai wa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwezi wa tatu tulisherekea ukombozi wa mwanadamu. Mwezi wa tatu uliupita vitu na mwezi wa tano. Lakini mwezi wa tatu tulisherekea kumbukumbu ya ukombozi wa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yesu alikuja kwetu ya kwamba nimekuja kuwagomboa na dhambi, lakini nitakufa na siku ya tatu nitafufuka na kupaa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni ahadi ya Yesu aliyofanya kwetu. Wakati sisi Mungu aliona sisi tumegogomezwa na dhambi hapa duniani, akajifanya kuja kwetu ili aje kutugomboa na dhambi. Mwezi wa tatu tukafanya kumbukumbu ya ukombozi wa mwanadamu. Na neno letu ni uhai wa Mkristo, uhai wa mwanadamu. Tukitafakari kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, ili sura yake ile ya 16 na mstari wake ule wa 9 unasema hivi: naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alitokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwanza alimtoa pepo saba. Huyu akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wangali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemuona, hawakusadiki. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Waliposikia ya kwamba yu hai hawakusadiki. Neno letu ni nguvu za Mkristo, nguvu za uhai wa Mkristo, nguvu za uhai wa Mkristo, nguvu za uhai wa mwanadamu. Mwanadamu kivipi awe na nguvu? Wakati mwanadamu alipoumbika, Mungu alipoumba mwanadamu, alichukua udongo akauviringisha ukawa udongo, lakini Mungu alikupulizia mwanadamu pumzi yake akaonekana yu hai. Jina la Bwana alibarikiwe. Na ndani ya mwanadamu una vitu ambavyo vinamwendesha. Mwanadamu ana damu, Mwanadamu ana mishipa, mwanadamu ana mwili. Ndio vitu vinakwenda kumwendesha mwanadamu kuitwa huyu ni mwanadamu. Ni mishipa na damu na nguvu ndio vinamtia mwanadamu kuwa hai na kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nimekuwa muda mkubwa sana sijakuja, lakini siku ya leo nimekuja ili niweze kutoa neno la Mungu. Nguvu ya uhai wa mwanadamu ni damu na maji na nguvu na mishipa, ndio inamtia mwanadamu kuwa na uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome kitabu cha Mwanzo ile sura yake ya 2 mstari wake ule wa 7 unasema, Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Mungu alipomuumba mwanadamu katika mavumbi ya ardhi, alimpulizia pumzi katika pua yake, mtu akawa pumzi hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuambia neno letu ni nguvu za uhai wa Mkristo na ni nguvu za uhai wa mwanadamu. Bwana Mungu alipompulizia pumzi ya uhai mwanadamu, akawa mtu hai. Hicho kinamtia nguvu ni ile pumzi na damu na maji na mishipa, mwanadamu akaonekana yu hai. Sasa tunaona nguvu za Mkristo ni nini? Nguvu zako ili wewe ufe kama vile Yesu alivyokufa, tena uonekane katika paradiso, katika peponi wewe ni hai. Ni kitu gani kitakuweka wewe tena uwe hai? Ni kitu gani? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Petro wa kwanza ile sura yake ya 2 inasema ya kwamba mwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Hiyo ndio nguvu ya Mkristo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akasema mwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Maana wewe kama yu mtakatifu, wewe una nguvu za kufufuka. Ndio maana Yesu alifufuka. Alipokufa akamtokea Mariamu Magdalena, lakini hawakusadiki. Ili siku ya kwanza ya juma alimtokea Mariamu Magdalena, lakini hawakusadiki. Akawakuta katika ile nyumba ya kuomboleza, akawapasha habari ya kwamba nimemuona Yesu yu hai. Hawakusadiki. Ndugu yangu, ni jambo la kushangaza mtu kufa uoze tena uonekane wewe una uhai. Ni jambo la kushangaza katika ulimwengu wa kimwili, hauweze kukubali, lakini katika ulimwengu wa roho waweza kukubali. Jina la Bwana libarikiwe. Kama wewe una Roho Mtakatifu, wewe ni hai. Maana kinachokutia wewe uwe hai ni utakatifu. Ukiwa na utakatifu ndani yako, mkiwa Roho Mtakatifu, wewe ni hai. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiangalia kijana Yusufu, ndugu zake na Yusufu walimfia wivu. Wakati Mungu alimpa kipaji cha Roho Mtakatifu, akampitia kupata maono, akaanza kuambia ndugu zake ya kwamba ndugu zangu, nimemuona miganda ya nyasi ikaniinamia. Alipoanza kutafsiri zile ndoto, ndugu zake walimchukia Yusufu. Bwana aturumie. Wakachukua mbinu ya kwamba huyu mtu tumuue, na kama tutamuua tumuuze Waishmaeli. Hivyo ndivyo Yusufu alifanywa. Lakini Yusufu siku ilifika walitaka kumuua, lakini wakamuuza kwa Waishmaeli. Mungu aturumie. Ndugu mpendwa, nguvu za uhai ndio neno letu. Nguvu za uhai ni utakatifu ule wa Roho ulio ndani mwako, ndio zinakutia wewe ili siku uonekane wewe ni hai, kama vile Yesu wetu alipokufa tena akatokea watu walitaka kukimbia, hawakusadiki. Hawakusadiki ya kwamba mtu tulizika amefufuka tena, hawakusadiki. Ni jambo ngumu sana kulisadiki kwa mwanadamu, ambaye mtu wa dunia kusadiki mtu atakufa tena atafufuka. Mwanadamu ambaye amejaa mwili aweze kukubali, lakini Mkristo ambaye anakobolewa, ambaye anakuwa na utakatifu tayari anakubali. Jina la Bwana libarikiwe. Anakubali, kwa maana kinachokufanya wewe uonekane yu hai ni utakatifu, au unaachana na dhambi.
Unaachana na dhambi zote, kuolewa na watoto wadogo, mambo ya uasi, wale hawakubali. Wanaosukwa mameshi ya kwa Kristo wanasukwa mameshi, mawigi, hauweze kukubali. Maana Yesu ni mtakatifu, ndio maana alifufuka na akasema ya kwamba mwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ukisoma ule Petro wa kwanza utaona pale sura yake ya pili yako pale maneno ya Mungu ya kusema mkiwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, mtakuwa hai siku zote za maisha yenu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu, uko wapi? Wewe uko wapi? Unaokalia mambo mabaya duniani, mambo ya kugeuza mwili wako, kukobolewa mwili, utakwenda wapi? Kinachokufanya wewe uwe hai ni utakatifu. Ukiwa mtakatifu wewe ni hai. Hata ukifa utaoza mwili, lakini nafsi yako itakwenda paradiso. Jina la Bwana libarikiwe. Mama Mariamu alikuwa Mnyarwanda, alikuwa anaenda paradiso anashuka. Mama Rebeka, yule mzee Kashashi, Rugadi aliishi pale Kashashi, alikuwa Mnyarwanda, anaenda paradiso anashuka. Ndugu mpendwa, utakatifu unakufanya wewe uwe hai. Jina la Bwana libarikiwe. Mama Rebeka alienda mbinguni anashuka, kwa maana alikuwa na uhai wa utakatifu. Soma Petro wa kwanza utaona maneno kama na haya yote yako pale, yako mwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ndugu yangu, usijisumbue bure ya kwamba nikoboe mwili, niweke mawigi, na wewe ni Mkristo, wewe unakwenda jehanamu sawa sawa. Mkristo aweze kuweka wigi, aweze kusukwa meshi ya kwamba utakwenda paradiso? Hapana, hiyo ni uongo. Ukubali usikubali. Sikiliza maneno haya. Tulikuwa na nabii pale pale Mienge Rebeka, tukawa na nabii Mariamu Kinyamarura, alikuwa Munyarwanda, alikuwa pale Fizi. Ule mama hivi yuko paradiso na watakatifu wengine. Ndugu mpendwa, usidanganyike kwamba nitaweka wigi niende kanisani ili Mungu atakuona. Haiwezekani. Ni mivalio ya pale kuzimu, mivalio ya mashetani. Ndugu yangu, kuweka wigi ni mivalio ya shetani. Kukoboa mwili wako ni mivalio ya shetani. Kuvaa manguo ya wanaume wewe mwanamke ni mivalio ya shetani. Jina la Bwana lituhurumie. Ewe kijana unaosukwa visuku ya wanamke, utakwenda wapi? Ewe msichana unaonyolewa na kuvaa mawigi ndani ya kichwa chako, unatoa ile Roho Mtakatifu, unatoa utakatifu. Kama wewe umeshakubali Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo yote kuvifanya vyote ni uasi, unatayarisha kwenda jehanamu. Mkristo ana mavazi yake na mtu wa jehanamu ana mavazi yake. Kijana, msichana, unanyolewa kwa vile mwanaume, unanyolewa kama vile mwanaume, unakwenda wapi? Mwanamke anachanua nywele zake tu, lakini hawezi kunyolewa kama vile mwanaume. Hivyo yote ni mambo ya uasi. Kuvalia mapantalo mwanamke, hiyo yote ni uasi. Kuolewa na watoto wadogo, wewe mzee mzima, hiyo yote ni uasi. Kukoboa mwili wako, utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Kuachana na ndoa yako, yote ni uasi. Nikitazama pale Tanzania siku hizi zinaopita, mwanangu Christina Shusho ninamkumbuka sana. Yule ni ndugu yangu, lakini Mungu kamjaribu akaachana ndoa yake. Nendeni mkamshauri yule mtoto amedanganyika. Atashabikiwa na watu duniani, atakwenda jehanamu. Lakini afadhali angejuta ili aweze kurudia, arudie mme wake pale, wakae pamoja na watoto. Kama hajarudia, kama atapata hela ni mambo ya dunia, lakini siku yake ya kutaliwa mbinguni ama huko jehanamu, ana raha ile ya moto wa milele. Kumbe nendeni mkasaidie yule mtoto, mumshauri pamoja na maombi, mumwombee Mungu, kwa maana ameasi tayari. Christina ameasi, mumwombee Mungu, amekwenda kuasi mume wake. Auweze kuacha ndoa ili utakwenda mbinguni. Utashabikiwa tu, atakuwa na kanisa tu na watu watakuwa pale, lakini siku yake ipo, atakwenda jehanamu. Yoyote amekwenda kuasi ndoa yake atakwenda jehanamu. Mama unaolewa na mtoto wako, baba unaooa mtoto wako, utakwenda jehanamu.
Umalaya usio na kiasi, utakwenda jehanamu. Umalaya wako hauchague nini, hata nyama za mbinguni, nyama za hapa duniani zinachaguana, lakini wewe hauchagui, unalinganishwa na mnyama. Bwana Yesu akurumie. Bwana Yesu akurumie. Mwanadamu, umekwenda wapi? Nakwambia nguvu za uhai wa mtakatifu, uhai wa Mkristo. Uhai wa Mkristo unakuja wakati unafanya dhambi. Unajua nimefanya dhambi, ninaweza nikakiri, nijipatanishe na Mungu wangu. Wewe uko mtakatifu. Utakatifu wako unakuja kwa kukiri dhambi. Nimefanya dhambi jamani, nimefanya dhambi, lakini siku hizi tunazo, hakuna mtu anajua nimefanya dhambi. Watu wamelinganishwa na wanyama. Umalaya usio na kikomo. Watu wanafanya umalaya kwenye mtandao, wanafanya uzinifu kwenye mtandao. Watu mnakufa na nini vijana? Michezo ya aibu, mnakufa na nini? Hapa hakuna raha. Hata ushabikiwa na dunia ya kwamba yule anafanya hivi, lakini ukifa kijana utakwenda jehanamu. Wewe na yule mke wako mnafanya uzinifu kwenye mtandao, watu wawaone ili mupate pesa. Umerogwa na nani kijana? Unaenda jehanamu. Ile raha, ile tabu ya milele, raha ya mbinguni haina mwisho, lakini tabu ya kuzimu haina mwisho. Kijana, unakwenda wapi? Hauna heshima kwa wazazi, hauna heshima kwa watoto wenzako, hauna heshima, hauambiliwi, haushauriki. Utakwenda wapi? Na wewe tayari umeshajua Mungu, ukasema mimi nimebatizwa katika maji mengi. Sasa unataka nini? Unataka nini kijana? Nguvu za mtakatifu, nguvu za Mkristo ni utakatifu. Ukisoma Petro wa kwanza sura yake ya 2 nasema ya kwamba mwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni maneno ya Mungu. Mungu anasema ya kwamba muwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kama huna mtakatifu, ndugu, uende kanisani unajisumbua bure. Ujikwatue, uvalie mereni, mawigi, usukwe mameshi, unatairisha kwenda jehanamu. Ufae manguo mafupi ya kwamba nionekane. Wewe Mkristo umeshajua kweli yote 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 kama vile ilivyo, unakwenda jehanamu. Neno linakushauria kwamba uwe mtakatifu, ndo nguvu ya Mkristo. Nataka nimalize na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikwambia nguvu ya Mkristo ni utakatifu. Ndio maana Yesu alifufuka. Na wewe ukifa, wewe ni Mkristo, utafufuka na kwenda peponi. Utakwenda kuona wale watakatifu ambao walikwenda kututangulia. Utakwenda na mitume na manabii, utawaona. Hautakuwa na shaka katika safari yako ya kwenda kwa mbingu. Uruke, uimbe kama wewe ni mwizi, kama wewe ni msharati, wewe ni mzingiziaji, mnafiki, wewe ni kwenda jehanamu. Hakuna shaka unakwenda jehanamu. Ile tabu ya milele, ile raha hautaiona ambayo Mungu alikwenda kutuandalia. Kasema ya kwamba msifadhaike, nimekwenda kuandalia makao ya mbinguni ambao haina umilele, ni ya raha ya kuishi milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakualika Yesu, nimetua mzigo huo ya kwamba nguvu za Mkristo ni utakatifu. Sema na watu wako mahali popote walipo, ongea na watu wako wanaokwenda makuzimu, wanaojibadilisha mwili, wanaovalia mawigi, kusukwa manywele. Mkristo anavaa mapantalo. Sema na watu wako Bwana, wasiende katika ile tabu ya milele Yesu. Asante Bwana, kwa maana utasema na wao. Ni ndani ya jina la Yesu aliye hai, amen.